Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena Mungu ametujalia siku nzuri. How was your week? Siku yako imeendaje? Wiki yako imeendaje? Tunamwamini Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yako na umeona mkono wa Mungu. Leo hapa Bwana tuko na ibada ya wanawake. Tunamshukuru Mungu imeisha salama. Na wiki ambayo inakuja pia tutakuwa tuna seminar mahali hapa inaendelea ya Chaza, kama I right?
No, sio Chazak.
Okay.
Is that Chazak? Yes, Chazak. Lakini title When God is Silent.
All right.
Yes, Chazak tunakuwaga tunazo mara mbili kwa mwaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inakuwaga hii ngo ya kwanza, ngo ya pili mara nyingi tunakuwaga mwezi wa 12.
Ndio. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mara nyingi ya mwezi wa 12 tunaalika speaker kutoka nje.
Ndio.
Ila hii ya kwanza mara nyingi ninasimamaga mimi mwenyewe. So safari hii itaanza siku ya Jumanne, itakuwa tarehe 28.
Ndio.
Na title inasema Mungu anapokuwa kimya.
Kimya.
Ndio hivyo tu, nini kinatokea Mungu akiwa when God is silent.
Ndio. When God is silent.
Kwa hiyo itakuwa ni semina nzuri, The Silent of God.
Yes.
Ukimya wa Mungu ni title nzuri na utajifunza mengi.
Wa Mungu. Ndio.
Muda mwingine ukimya wa Mungu ni majibu.
Yes.
Muda mwingine ukimya wa Mungu ni kukuandaa kuja kukuandalia kitu kikubwa ambacho Mungu akaagi kimya cha kwanza.
Ndio.
Ila sisi ndo tunaonaga Mungu amekaa nini kimya.
Amekaa kimya.
Vile wakati tunaonaga Mungu amekaa kimya, kuna vitu Mungu huwaga anafanya bila kutuambia. Unajua mara nyingi tunasemaga Mungu amekaa kimya kwa sababu hatujibu. Kumbe muda wakati tunadhani Mungu hajibu ndio muda ambao Mungu anatutengenezea kesho yetu.
Yes.
So anaona bora asikwambie kwa sababu njia zake hazichunguziki.
Ndio.
Muda mwingine anaweza akakwambia kitu ambacho yani hautaweza kumuelewa. Sio, ananielewa?
Ndio.
Kumbe kwa sababu kwa mfano kipindi ambacho amewaweka utumwani Israeli miaka 400, wanaomba Mungu hawajibu.
Hawajibu.
Lakini sio kwamba Mungu hajibu.
Ndio.
Wakati wao wanaomba, Mungu alimwambia Abraham, na watoto wako watarudi mahali hapa, watarudi na mali nyingi, hawatatoka kama watu, watatoka kama jeshi langu.
Mengi.
Lakini pia watu hawa ambao hii nchi wanatakiwa wapewe, kuna sheria za kiroho lazima ni wanyang'anye na kuwanyang'anya, kwa sababu mimi niliwapa, kuna vitu lazima vifanyike ni nikiwaangalia hawa watu,
Ndio.
kwenye ulimwengu wa roho kuna level ya uovu, mtu akifika anapoteza haki. Sasa hawa jamaa hawajafika hiyo level, ila nikiwapa miaka 400 kwa spidi hii ya uovu wanaotenda, hawa jamaa wanahitaji miaka 400 kufika kwenye kipimo ambacho sisi kwenye ulimwengu wa roho huyu mtu anakuwa na haki ya kupotea. Ni kama kuna kiwango cha utakatifu ukifika, kuna vitu unapokea. Yaani kiwango chako cha utakatifu fulani ukifika, ulimwengu wa roho unakupa vitu kwa sababu ya level ya utakatifu. Kuna kiwango chako cha kufunga, ukifunga kuna access unaipata ulimwengu wa roho. Kuna level yako fulani ya level fulani ya sacrifice ukifika, kuna vitu unapata. Level tu ya sacrifice, ukiwa mtu wa kutoa sadaka, kuna level ukitoa sadaka, sadaka zako zinafungua mlango fulani. So kwenye ulimwengu wa roho kuna principles ambazo zipo. So wakati wanamuona ye Mungu amewakalia kimya, Mungu wakati anaangalia amekaa kimya, wao wanadhani amekaa kimya, Mungu yuko busy kuangalia adui zao, uovu
Wamefikia wapi?
wamefikia wapi, umeelewa? Na muda mwingine anawachochea waendelee kufanya nini?
No.
Kufanya uovu ili apate haki ya hawa kuwapa.
Yes.
Lakini wao wanamuona Mungu afanye
Amekaa kimya. Maana kukaa kimya kwa Mungu pia ni lugha ambayo anazungumza.
yes,
Ila the problem ni kwamba haujawa trained kuelewa hiyo lugha.
hiyo lugha. Yesu anaenda naomba mara ya kwanza, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kimya
Kiniepuke. Mara ya pili,
kimya,
mara ya tatu,
kimya, basi mapenzi yako yatimizike, sio kwa kupenda mimi bali kama upendavyo.
yatimie.
Yaani Yesu akamuelewa baba yake kwamba baba sio kwamba yuko kimya, lakini baba ananiambia hii njia ninayopita ni njia sahihi, komaa. So Mungu anapokuwa anakukalia kimya, nini kinachokuja kwako? Acha Unasusa, unakimbia.
Ndio. Ndio.
So it's a very interesting conference ambayo I wish mtu asikose.
Yes.
Ukitoka nadhani utakuwa mtu mwingine kabisa ambaye utakuwa una mtazamo tofauti kuhusiana na yeah.
Ndio. Ndio. Wow, God bless you. Cha kufanya, utaona kuna poster zetu zinapita, poster za zimeandikwa Chaza Conference When God is Silence. Share hizo poster, lakini pia mwalike rafiki, mwalike jirani. Tukutane kwenye uwepo wa Mungu tukiwa watu wengi kusikiliza kitu ambacho Mungu amekusudia. Unajua baba, moja kati ya kitu ambacho ninaamini sasa hivi watu wengi tunakipitia, I don't know, sijui kwa upande mwingine, lakini especially kwa sisi vijana, we have a lot of questions. Tuna maswali mengi. Na mpaka nafikia mahali I have a lot of questions, lakini na Mungu yupo kimya. God is not speaking anything. And yet unatamani upate uelewe hivi vitu vinamaanisha nini, hii hali inamaanisha nini, hii inamaanisha nini. Okay, kuna kitu kinafukuta ndani yangu, ina maana gani? Tuelewe. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba hili somo litakuwa msaada sana.
Yeah.
Litakuwa msaada sana kwa watu wengi sana, especially watu wenye huduma, wenye idea za biashara, wenye maono ndani yao, unataka kuzaa vitu vikubwa. Mungu anapolituma neno, alituma neno kwa ajili ya kutusaidia na kututoa kwenye mahali ambapo tumekuwa tumekaa kwa muda mrefu.
Yeah.
So kusudia kuwepo, plan kwa pamoja na sisi kwenye ibada, na Mungu akubariki sana. Right now cha kufanya, share link, utaratibu wetu ni ule, share link, waalike watu, waalike ndugu jamaa na marafiki, mwambie tayari tupo online, tunaanza huduma right now. Lakini pia unavyotufuatilia pale chini, tunatamani tuone comment. Tuko pamoja, tunaelewa, tuna swali.
Yeah.
Baba, hichi inakuaje? Mtumishi inakuaje hivi? Inakuwa nzuri sana, interactive discussion inapendeza sana. Sisi tunajisikia vizuri sana sana sana. Kuna siku mtu akauliza tuko pamoja, Mungu awabariki. So we love that. Mungu akubariki sana unaposhare na kumkaribisha jirani yako. Tunaenda kujifunza kwenye usiku wa badiliko. God bless you. Stay with us. Now is the time to learn. Baba, karibu.
Asante. Kama alivyosema, share linki, share na wenzako popote pale ambapo wapo, kama ambavyo wewe unabarikiwa, hakikisha pia na wenzako nao wanafanya nini?
Ndio. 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 Wanabarikiwa.
Na wanabarikiwa. Kwa hiyo karibuni wote tuweze kuanza pamoja.
Amen.
Na leo nilikuwa ninasoma habari ya mtu mmoja anaitwa Shimei.
Ndio.
Shimei.
Shimei.
Sijui kama unamjua Shimei. Shimei alikuwa mmojawapo adui wa Daudi.
Yeah.
Alikuwa anatokea katika kabila la Benjamin. Wakati Absalomu anaichukua nchi kutoka kwenye mikono ya Daudi, Daudi wakati anakimbia alifika mji fulani akakutana na mtu anaitwa Shimei. Shimei akawa anamrushia mawe, anamsema, yaani akawa anamsema vibaya mfalme Daudi. Alafu Daudi akamwangalia tu akapita, hakusema chochote. So Shimei alikuwa upande wa adui wa Daudi.
Ndio.
Alimtukana sana Daudi. Soma kwenye kitabu cha Wafalme, hata Samueli anamuelezea sana Shimei alivyokuwa anafanya vituko mbele ya mfalme. Lakini baadaye, baada ya Mungu kumrudishia ufalme Daudi, Shimei akakimbia, kaanguka mbele za Daudi, akamwambia niapie kwamba sababu kwa ubaya niliokufanyia ninajua utafanya nini?
Utaniua.
Utaniua. Na Daudi bwana sio mbaya, akamwapia Shimei, sitakufanya nini? Sitakuua. Miaka ikapita, kati kipindi Daudi anataka kukaribia kufa, akamwambia neno, akamwambia mtoto wake
Sorry.
Solomon kuhusiana na Shimei. So title ya leo nasema neno walilokutegea. Kuna ulimwengu wa roho unafanya kazi na maneno.
Ndio.
The biggest weapon ya ulimwengu wa roho, the spiritual atmosphere ama the spiritual realm,
Ndio.
the biggest weapon The power of the word, nguvu ya neno.
Ndio.
Mtu yoyote anaujua ulimwengu wa roho ana operate katika neno. Mtu yoyote, yani waganga hawawezi kufanya chochote bila neno, wachungaji hawawezi kufanya chochote.
Bila
Tunaviita viumbe visivyoonekana kwa neno, tunaviamuru vifanye kwa neno, vinatusikiza kwa sababu ya neno tunalo.
kwa
Maneno yana nguvu na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. So kuna maneno ambayo unategewa, hilo neno likiachiliwa, kama usipokuwa makini, hilo neno linakutengenezea mazingira ya wewe kuingia kwenye mtego. Na neno linaweza likaachiliwa na mwanadamu kabisa, lakini huyo mwanadamu wa mwenye ufahamu na nguvu ya neno kwenye ulimwengu wa roho. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
chako.
Yaani maneno yana uwezo wa kukutegea, maneno yana uwezo wa kukuchimbia shimo, maneno yana uwezo wa kuita mauti, maneno yana uwezo wa kukuwekea matanzi. Neno, yaani kama umetegwa, maanake kuna mtego umetengenezwa, lakini huo mtego umetengenezwa na nini? Neno. Lakini pia neno lina uwezo wa kutegua sasa, na neno lina uwezo wa kufukuza.
Yes.
Ukiwa kanisani, mchungaji anaposema kwa mamlaka ya jina la Yesu, analitamka tu neno, alafu utasikia huko pa, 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 pa. Kama kuna nguvu nyingine ipo zinatii lile nini, lile neno.
Lile neno
Yaani nguvu ya Yesu hapa duniani haikuwa nyingine, ilikuwa nguvu katika neno lake. Huwa anaandika anasema, na injili yetu haikuwa injili maneno matupu, ila yenye nguvu.
tu.
Yaani maneno, lakini haya maneno sio matupu.
Yes.
Haya maneno yana nini?
Yana nguvu.
Yana nguvu ya kuhamisha bahari, kuhamisha milima. Yaani neno lina uwezo wa kuumba chochote, neno lina uwezo wa kudestroy chochote. Sasa neno hilo hilo kuna watu wanaweza wakapiga. Daudi wakati Shimei amekuja, anamwangalia tu, akamwambia huyu Shimei hana ufahamu katika ulimwengu wa roho, nitamtegea neno, alafu hilo neno litamletea mauti.
Ndio.
Sio anaendelea.
Ndio.
Huku nje Daudi akamwambia Shimei, huna shida, utaishi. Alafu akatafuta mtoto wake akampa neno alilohakikisha hilo neno ni lazima limuue nani? Shimei, bila Shimei kujua kwamba kuna neno limetegwa. Sasa nisomee na mimi kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10.
Wafalme wa Kwanza 2.
Kwanza mstari wa 8.
Second King.
Au nikusaidie?
Hapana. Inaisha hivi. Wafalme wa Kwanza 2.
2 na mstari wa 8.
Biblia inasema hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga.
Hapo hapo Shimei alimlaani mfalme, lakini alipokuwa anashuka akamlaki nani? Mfalme. Alafu akamwambia mfalme, niapie kwamba hutafanya nini? Hautaniua. Kwa nini? Kwa upanga.
Kwa upanga,
So mfalme anajua kama nimeshamwapia mtu kwa neno langu siwezi kumuua. Kwa nini? Kwa upanga. Lakini sijazuiliwa kumuua kwa njia nyingine ya maneno.
kwa njia nyingine.
So maneno ni makali kuliko upanga. Kuna mtu mmoja anasema, usiombe mama yangu akuseme, bora uchapwe bakola.
Ulie maumivu yaishe.
Maumivu ya mama nakusema leo unakaa kwamba unakula chakula umetafuta kusema. Anasema mama anaweza kusema mwezi mzima anakusema, anasema ni bora upigwe nini bakola, utapigwa bakola ya uchungu utaisha, lakini unasema lakini mama akiamua kukusema Kila mtu atajua umefanya nini, umefanya kosa.
Ndio. Yes.
Lazima mama anakera, mama maneno anauma. Shimei mfalme anasema hivi, mimi sitakuua kwa upanga, ninakuapia sitokuua kwa upanga. Lakini unashindwa kujua kitu Shimei, mimi Daudi ninajua nguvu ya neno, ninajua nini maana ya neno katika ulimwengu wa roho. Upanga hautakupata kamwe, hautakupata, lakini kuna kitu nitakitenda, kuna neno nitaliachilia, halitakuacha. Na ndipo ambapo leo tunataka tudii sana. Kuna watu maneno yanawafuatilia,
Yes.
kuna watu maneno yameshawatengenezea mitego, kuna watu maneno yameshawatengenezea mauti.
Ndio. Yes.
Yaani inasubirika muda tu uingie kwenye ile trap ya maneno. Alafu ukiingia utasema unaona tulisema. Unajua kusikia watu wanasema hivyo?
Ndio, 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 ndio.
Tulisema.
Tulisema, tulijua tu.
Tulijua tu. Si tulisema huyu hawezi kuvuka form 6. Yaani wanadamu wenyewe wanajuaga kwamba kuna maneno akikutamkia yanaleta mitego.
Yeah.
Tulisema hawezi kukaa kwenye ndoa huyu, atakaa miaka 2, si mmeona amekaa?
Hapana.
Miezi miaka 10 nyuma tulitamka neno ikawa linamfuatilia. Nilikwambia baba usipoteze ada, atapata tu mimba, si umeona? Unajua watu sio kwa nini wanakuwa ni rahisi watu wakaona, lakini adui kama anawapumbaza wasijue kwamba haya maneno yanakuwaga yana maana haya.
Ndio.
So sitaki kudharau neno.
Ndio.
Mtu akikutamkia neno kaka, hilo neno linatokeaga hilo.
Yes.
Sasa soma mstari wa 9, kivumbi kinaanza.
Mstari wa 9, Biblia inasema, basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi.
Sikiza nikwambie, Daudi anamwambia Solomon mwanaye, huyu Shimei usimwachilie. Neno tu. Maana yake anamwambiaje? Hakikisha unamuua, lakini umuue kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Mwanangu, hakikisha unatumia akili, asijue kama kuna mauti. Tenda kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Adui yako anakutenda kwa akili.
Kwa akili.
Yaani wakati unaona umepata bonge la mke, adui anafurahia amekutenda kwa nini? Kwa akili.
Kwa akili.
Wakati unasema nimepata bonge la biashara, adui anakutenda kwa nini? Kwa akili.
Kwa akili.
Adui yuko very strategic. Anatumia maarifa ya juu sana, uwezo wa juu sana kuhakikisha mtoto wa Mungu unaanguka. Daudi anamwambia Sulemani, mimi nilimwapia, lakini wewe nataka umwangamize. Lakini usimwangamize kwa upanga, kwa sababu nilimwapia hatakufa kwa nini? Kwa upanga.
Kwa upanga.
Lakini ninaliachilia neno, hakikisha unamuua. So siku ambayo Shimei anakufa, Daudi huko aliko anasema okay, si nilisema? Nilisema atakufa. Kwa mfano Daudi amekutana na Abraham. Amesikiza nikwambia Abraham, kuna mtu tumeshamtegea. Alafu tuangalie hii sinema sasa. Kwa wakati wamekaa wanaiangalia sinema jinsi Solomon anavyocheza kwa akili kumtega nani?
Yes.
Shimei afe. Wakati Shimei hajui chochote kinachoendelea. Kumbe kila anachokifanya Shimei anapelekwa kwenye trap ya neno, aweze kuanguka kwenye nini? Kwenye trap, bila kujua anatafutwa kwa nini?
Yes. Kwa akili.
Kwa akili. Si tulisema huduma itakufa. Na ndio maana kuna muda tunakuwa tuna maombi ya kufuta maneno. Futa maneno kwa damu ya Yesu. Kuna maneno watu huko wamekutamkia kaka yako yanakuwa kama frequencies zinasubiri muda zinasa.
Yes.
Ziko hivi. Huduma kufa, huduma kufa, huduma kufa, huduma kufa, huduma zinatembea hivi. Watu wanakutana kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Usiposhtuka mwanangu nakufa. Shimei hajui kwamba kuna watu wamemtegea maneno.
Ndio.
Hayo maneno wameyatega kwa akili, aingie kwenye mtego aweze kufanya nini? Kummaliza. Sasa angalia mtego ulipochezeka. Nifungulie hapo hapo, nenda mstari wa 36.
Mstari wa 36. Biblia inasema, tena mfalme akatuma watu akamuita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Angalia Suleiman. Suleiman alivyoambiwa kakaa babake wamezika kila kitu. Neno likamkumbusha Suleiman, unatakiwa umtende Shimei kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili. Angalia akili. Angalia akili. Akampa promotion. Shimei alikuwa anakaa nje ya mji. Akamwambia Shimei njoo. Shimei ajengewe nyumba. Akae karibu na mfalme. Anaambia usitoke Shimei. Kaa wapi? Kaa humu ndani. Yaani kama Tanzania, anambia usisafiri nje ya Tanzania. Una majukumu mengi na mfalme. So hakikisha kama unataka kutoka uniambie.
Ndio.
Lakini usitoke wapi?
Nje ya nchi.
Nje ya nchi. Anamwambia hivi. Mfalme akatuma watu akamuita, akamwambia ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humu kwenda mahali popote, usitoke nje ya Yerusalemu.
Nyumba humu. Wala usitoke humo popote.
Zunguka humu ndani. Anasema mimi mwenyewe sinaga shughuli yoyote, hata kule nyumbani kwetu Dodoma nilipokuwa nakaa sijawahi kutokaga Dodoma miaka yote. Leo hii nimeambiwa nije Dar es Salaam. Sasa mimi nitoke Dar es Salaam niende wapi? Starehe zote ziko Dar es Salaam, biashara zote ziko Dar es Salaam, watu nakutana nao, siko jela, niko wapi?
Dar es Salaam.
Da, ile daa kubwa
Ndio. Akili.
natumika.
Akili.
Wakati anakuweka unashindwa kuelewa kwamba amekuweka kwenye kisehemu ambapo utaanza kuexpand, either upende usipende. Kuna territory ukiwekwa uwezo wako unaongezeka bila kujua.
Ndio.
Lakini adui kama anakutafuta, adui atakusababishia uwe unaongezeka. Kwa hiyo hamu ya kutoka iwepo.
Yes.
Unasema mimi sijawahi kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo mtu akiniambia kaa Dar, mimi napenda. Kumbe unashindwa kuelewa wafanyabiashara utaanza kukutana nao pale, mtaanza kuongea biashara, ghafla atakualika kwenda Dubai.
Ndio.
Lakini unaambiwa usifanye.
Okay.
Okay. Means kule kwake angemwambia asitoke kwa sababu ya cycle ya kwake asingeweza kutoka.
Yeah.
Hana sababu ya nini? Ya kutoka, kwa sababu vile alivyo hatoka kuongezeka.
Ya kutoka.
Hatoweza kufanya kuongezeka.
Kuongezeka.
Yaani kama mtu wa kijijini hajawahi kupata exposure ya kuja mjini, kule kwake yeye hana sababu ya kutoka.
Yes.
Yaani anaenda wapi?
Ndio.
Ana nini cha kutumia?
Ndio.
Anapokutoa, alipomtoa, alipokuwepo Shimei akamleta Yerusalemu, ghafla popularity ya Shimei ikaongezeka,
Yes. Ndio. Yes.
marafiki wa Shimei wakaongezeka, mifugo ya Shimei ikaongezeka, watumwa wa Shimei wanaomfanyia kazi, yani akaexpand huyu jamaa.
Ikaongezeka. Wako.
Lakini kila anachokifanya ni kumpelekea kwenye mtego. Kumbe adui anaweza akakuachilia kaka, ukawa bilionea, kumbe amekuwekea mauti. Anaweza akakuachia ukawa famous, kuna jela inakusubiria. Anaweza akakusababisha ukapanda cheo ukawa bosi mkubwa, kuna ugonjwa unakusubiria, bila kujua kuna trap imeandaliwa na imeshasemwa, tutamuondoa huyu jamaa wa HIV.
Ndio.
Akifika level fulani lazima HIV mpe na yani itammaliza huyu jamaa, tutammaliza kwa madeni. Wewe unaona tu unaenda, kumbe hujui kwamba kila unachokifanya unaenda wapi? Kwenye nini? Kwenye neno ambalo wamekuwekea bila kujua.
Kwenye yes.
Wewe unaona kabisa hii ni favor.
Nimependelewa mimi.
Unaona kila msichana mzuri huyo, akasema kakaone kakaone, sema utaniambia nini bwana?
Kakaone, kakaone.
Kidogo tu one, can we go for lunch? One. Yaani bichwa, kumbe
Hilo linavimba. Tego.
Daudi alipokaa na Abraham anamwangalia, walimuona mji wa kina Washimei unaitwaje kule, umeelezea hapo Daudi alipokuwa amekimbia kule kwenye ile zati 8:10 8.
8.
Mji wake unasemaje mji wa Shimei?
Unasema Gera, mwana wa Gera. Hata angalia.
Mahanaimu.
Yeah, Mahanaim.
Huyu jamaa anakaa Mahanaimu. Sawa. Daudi alipokuwa yuko mbinguni anauangalia mchezo. Anaangalia akili ya Sulemani jinsi atakavyomuua Shimei. Anamwangalia Sulemani, anamuona, anamtoa Mahanaimu huyo anamleta wapi?
Gera.
Yerusalemu.
Yes.
Kwa Daudi anasema mwanangu ameanza kuchora mchoro. Wakati kwa Shimei anaona ni promotion. Suleiman anajua kabisa anamkaribisha karibu na mauti yake. Wakati yeye Shimei anaona nini? Promotion. Watu wote walikuwa wakimuona Shimei wanasema Shimei ana bahati. Ameitwa na nani? Na mfalme.
Ndio.
Alafu mfalme ambaye alimtukana baba yake. Huyu kafanya nini mpaka jamaa wamekuwa na moyo wa kumpenda? So watu wengi siku zote walikuwa wanatamani position ya Shimei bila kujua nyuma ya position ya Shimei kuna nini? Kuna mauti. Ndio kama wewe, kuna watu ukiwaangalia sema, cheki fulani amependelewa sana, cheki bahati yake, bila kujua mwanangu, hiyo nafasi Mungu anakuepusha nayo kwa sababu hiyo nafasi imebeba nini?
Mauti.
Mauti. Kuna muda unaweza kumuona mtu amesogea sana, ni tajiri sana, na unasema jamani, na mimi natamani kuwa tajiri. Kumbe mwenzako, yani light ungeona kwenye jicho la Mungu, kadri anavyozidi kusogea ndivyo anavyosogelea mauti yake.
Yes.
Yaani kadri unavyoona anaongezeka ndivyo anavyoongezeka kwenye mauti yake.
Mauti yake.
Alafu kuna jambo likishatokea nasema Mungu asante kwa sababu hujanipa kuwa kama yeye.
Yes.
Kumbe inawezekana na mimi ningepata utajiri wa aina ile ningekufa.
Ndio.
Ama kuna magonjwa ningepata. Ama kifungo. Kuna mwanangu mmoja alikuja anasema alikuwa anafanya kazi Morogoro.
Ndio.
Alafu ghafla akahamishiwa Dodoma. Yaani kwenye ile nafasi alikuwa anasema yani ilimuuma. Ile amehamishiwa ndani ya miezi miwili. Mtu alikuja kukaa kwenye nafasi akapigwa ndani miaka sijui 10 na nafasi ile ile, alafu skendo ilitokea kwenye nafasi ile ile yake aliyotolewa.
Yeah.
Lazima ilivyotokea hivyo alirudi chini akamwambia Mungu, naomba sikujua unaniepusha. Sasa hivi anasema sasa hivi tunapoongea yule alikuja kukaa kwenye nafasi yangu. Na wakati naondoka watu walishangilia, ni watu waliona mimi nimepoteza. Na alikuja kukaa huko ndani. Mimi ambaye niliona kama huko nimetupwa, ninaendelea na maisha. Wakati watu wanamuona Shimei, wanamuonea shauku kwamba I wish hii nafasi tungepewa nani? Sisi. I wish hii nafasi kuitwa na mfalme. Yaani kwa mfano leo mama anakuita pale kwa sasa kuanzia leo ne toka Dodoma njoo ukae Ikulu Dar es Salaam, mule ndani ya Ikulu, mjenge, mpeni nyumba one.
Na kila anachokitaji mpatieni.
Alafu naambia tu sio, yani sio humu ndani tu, zunguka popote, lakini make sure usitoke nje ya Dar es Salaam. Lakini unaishi wapi? Ikulu. Means Shimei alipewa nyumba Ikulu. Alafu naambia usitoke humu ndani, wewe kaa tu humu ndani. Chochote wewe fanya chochote unachokitaka. Kula chochote, agiza chochote, fanya starehe yoyote. Lakini katika vitu ambavyo unaweza usivizuie, ongezeko, baraka. Kwa anaandika wakati wa Mungu ni kama, yani wakati wa Mungu ukifika ni kama gharika. Yani baraka zinapokuja, vitu ambavyo mwanadamu huwezi kuzuia ni mafanikio.
Ndio. Ndio.
Mafanikio yakianza kuja kwako kaka, huwezi kuzuia. Mafanikio.
Ndio.
Yani mafanikio yakianza kumiminika kaka, hata uzibe mlango, mafanikio yanafanya nini? Yanakuja. Ukizuia huku mafanikio yametokea huku.
Ndio.
Yani mafanikio yakianza kuingia kwa mtu yanatiririka. Ni gharika. So mafanikio kwa Shimei alishindwa kuyazuia. Sasa soma mstari wa 37.
Biblia inasema mstari wa 37. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidron, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa. Damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe.
Sasa 38.
Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi.
Mfalme akamwambia usitoke kwenda, ana akamwekea mipaka. Kidron ni mbali kaka, ni mpakani.
Usivuke Kedron. Shimei kaa, na wanaongea wawili tu. Shimei, umenielewa? Ah, mfalme, neno lako ni jema. Bila kujua anatendwa kwa akili na kuna neno la mauti linalomfuatilia. So Solomon yupo kulitekeleza lile neno liweze kufanya nini?
Kutimia
Kutimia. Lakini linatimia kwa nini?
kwa akili.
Yaani leo ukinielewa, hautatamani cheo cha mtu wala nafasi ya mtu, ila tu utakuwa unamsifu Mungu. Mungu, okay, abarikiwe. Lakini huwezi kujua kuna mtego, kuna nini kwenye njia. Usitamani maisha ya mtu, usitamani vitu ambavyo mtu ana, usitamani ndugu yangu.
Ndio.
Huwezi ukajua Mungu anakuepusha wewe kwa kiwango gani.
Ndio.
Unajua, kwa mfano kuna watu wanatamanigi wakimuona mtumishi fulani ana ministry kubwa, huyu sijui kafanya nini kwa Mungu, na mimi natamani.
Ndio.
Ndugu yangu, nataka nikwambie, kama sio Mungu amekuachilia neno la wewe kupata, ukikaa pale unakufa. Stress anazo handle yule mtu, wewe huwezi kuzihandle hata kwa dakika 10. Kuna uvumilivu tu wa mapato mtu anayokusanya. Kwa mfano mtu ana waumini 100,000. Hivi ushawahi kuonaga aina ya sadaka ambazo watu wanatoa kwa kila service?
Ndio.
Ushakuanza hizo hela zingekuwa zinakuja kwa kuongeza hata kusimama wiki ijayo wewe. Tungekuona uko Paris, eh? Ungeanza kusema suti zako zote hazifuliwi Tanzania, Tanzania maji ya chumvi. Niko na magari ya Yede, hata Yede po nani kanisa ambalo anajenga sasa the Ark of Covenant.
Oyede, Bishop Oyede, yes.
Yede po. Watu wake ambao nao sasa hivi.
Yeah.
Sio watu laki ngapi huko. Assume tu 100,000. Au kuna ile kanisa ambalo liko Korea Kusini, milioni 1 watu. Milioni 1. Assume kila mtu analeta buku tu sadaka. Kwenye milioni ngapi?
Moja.
Hizo tunazungumzia bilioni 1 kwa service.
Per service.
The minimum mtu anatoa shilingi 1,000 per service ni bilioni 1. Kwa hiyo kwa wiki minimum wa watu kutengeneza bilioni 3-5 kwa sababu ya collection tu ya kanisa ni kawaida.
Yeah.
Kwa mwezi, kwa miaka, wewe Mungu hajakuandaa, hujatengenezwa moyo wa kuhandle bilioni 1.
Ndio.
Nataka nikwambie siku unapata bilioni 1 wewe, yaani utakuwa unakuja kanisani kwa service tu, unasema hapa ulinzi ni mdogo sana, Tanzania security yao ni ndogo sana, so ndege inakuja na kusubiria, unafanya service unalala South Africa. Usitamani maisha ya Shimei, usiyatamani kwa sababu anakaa karibu na mfalme.
Ndio.
Huwezi kujua nyuma ya kuishi kwake kuna mauti imepangwa kiasi gani.
Yes.
Wapendwa, tafuta neno lililo jema litembee na wewe. Na leo tutafuta maneno yote ambayo yanawafuatilia watu.
Amen.
Mziki ukaenda. Biblia inasema akakaa siku nyingi. Mstari wa 39.
Ikawa miaka mitatu ilipokwisha,
Ikaanza. Imagine amekaa mwaka wa kwanza hakuna kitu. Mwaka wa pili hakuna.
pili kitu,
Mwaka wa ngapi? Wa tatu.
watatu,
Siku nyingi. Hata lile neno la mfalme usivuke.
akaisha kana usawa.
Maisha nasema ndo haya, kwa sababu mfalme anamuita kama kawaida. Imagine mfalme anamvumilia anase kwenye mtego. Yaani mfalme yuko tayari kumvumilia miaka 3. Ndio maana nakwambia ulimwengu wa roho unaweza kwa kutegea wewe miaka 10 na kuvumilia.
Ndio.
Sio miaka 10, miaka 20. Wengine vizazi na vizazi wanasubiria. Wanakusubiria tu uingie kwenye line ya neno ambalo limetamkwa. Wale kichwa. Endelea miaka 3 ilipokwisha,
Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gati. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gati.
Hapo hapo. Miaka baada ya miaka 3 Shimei akaongezeka sana. Shimei akawa tajiri. Watumwa wake wakatoroka kwa bwana wao. Wakavuka kimto gani? Kidron.
Ndio.
Wakaenda wapi? Gath.
Kwa Akishi.
Ndio.
Wakakimbilia huko. Watumwa wa nani?
Washimei.
Na watu wakampelekea neno, Shimei, watu wako wametoroka. Angalia ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unamtengenezea mazingira apate taarifa ya kwamba wametoroka. Kwa nini hao watumwa wa Shimei wasingeenda kumwambia mtu mwingine, hata mke wake, hata mtoto wake? Kwa nini wamempelekea Shimei? Na kwa nini wanamwambia nchi ya ugenini? Yaani Kidron ni mpakani. Akishi ni mfalme wa Gathi, Filistini. Wamekimbilia Ufilisti. Na yeye Shimei, Biblia inasema mstari wa 40, akatandika punda akaenda Gathi kwa nani? Kwa Akishi, ili kuwatafuta watumwa wake.
Kwa Akishi.
Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake kutoka wapi?
Gathi.
Gathi. Alishasahau. Shimei akavuka akaenda akawachukua, na kweli wakafanya nini? Wakarudi. So Shimei akikaa anasema, Bwana amenirejeshea, Bwana amenipa, watumwa wangu walichukuliwa na sasa wamerudi. Hey. Neno lilisemaje? Usivuke Kidron. Neno linasema hivi, siku utakayovuka wapi?
Kidron.
Kidron, utafanya nini? Utakufa. Shimei akasahau, alipokuwa Gathi angebaki Gathi. Akasahau, akafanya nini? Akarudi. Ulimwengu wa roho, kitu kingine inachokifanya wakitaka kukuangamiza, wanakusaulisha na neno lililopo kwenye familia yenu, wanakusaulisha na neno lililokuwepo kwenye biashara yako, wanakusaulisha usidili na neno ambalo linaleta mauti. Nani Shimei alisaulishwa kabisa kwamba usivuke, alisahau kabisa. Yaani nataka nikwambie Shimei alisahau. Unajua kuna muda unaweza kuwa unaishi huko kanisani, maisha yanaenda vizuri, kila kitu, unadhani kama neno ambalo linadili na familia yenu limefanya nini? Limeondoka.
Ndio.
Kumbe halijaondoka, linakulia nini?
Time.
Timing. Unaweza kusema kwetu sisi mambo sawa sawa, Yesu akiwa ndani enzini mambo sawa sawa, kumbe na wao wanacheza dance na ukienda kushoto na umeenda kulia, wanakulia nini?
Enzini. Sawa sawa. Time.
Timing. Kuna sehemu utafika tu wakupige, kuna sehemu utawapa uhalali.
Ndio.
Alichokuwa anakitafuta Solomoni ni Shimei ampe uhalali amuue, ili amuue kwa nini?
Ndio.
Kwa akili.
Kwa akili.
Ulimwengu wa roho unatafutaga uhalali basi, uhalali tu, uhalali. Wakipata mlango wa uhalali wanaingia kuleta nini? Uharibifu. Uhalali unasemaje? Wakifika miaka 30 lazima wafe. Wanakuacha miaka 10 na kitu, 20 na kitu, huna tatizo. Unapofika miaka 25, miaka 28, kuna magonjwa, kuna aina ya magonjwa yanaanza kupiga nini? Kelele kwako. Kumbe wamekuona. Huyo 30. 30 watu wanasema amekufa kwa kitu fulani, lakini sio kufa kwa kitu fulani. Hilo neno lipo kwao. Neno la kuumwa kitu fulani lipo, lakini hawaumwi wanapozaliwa.
Lipo. Ndio.
Wanaumwaga wakifikaga umri fulani kuendelea, lazima huo ugonjwa, hilo neno lipo, wamevuka.
Ndio.
Yaani kuna line imechorwa ya Kidron, usivuke. Ukivuka tu mauti. Wengine wamecholewa, wakifika kumiliki milioni 100 ndipo umaskini unapoanza.
Yes.
Yaani kama hujafika milioni 100, una milioni 20, milioni 10 unapata kwa mwaka, hawana shida na wewe. Ila the moment umefika milioni 100, kuna aina ya nguvu, special force, air force, marine zinaanza kudili na wewe.
Na wewe.
Kuna aina ya nguvu za giza zinaanza special kwa ajili tu ya kudili na wewe, kwa sababu umevuka Kidron.
Yes.
Hujai kujiulizaga kwa nini watu wengi wanaoshika hela nyingi sana wanafilisikaga? Hujai kujiulizaga hiyo mtumishi? Yaani watu kwa mfano hata watumishi sisi, wakati mtu anaanza tu utumishi kawaida hanaga changamoto.
Ndio.
Anapoanza kuwa na waumini 10,000, 30,000 au amekuwa popularity, ndipo tabia fulani za kwake zinaanza kuibuka.
Ndipo nashangaa huyu jamaa ana kiburi siku hizi. Sikiza nikwambie, sio kiburi, kuna special neno limeachiliwa. Wakifika kwenye mafanikio haya wanakuwa na kiburi.
Ndio.
Wakifika kwenye kukamata fedha kiasi hiki wanakuwa na magonjwa. Kuna line imechorwa ambayo inakusubiria, na utashangaa wenzake wote kama hawajafika kama yeye hawapati chochote mpaka wavuke. Kuna level ukivuka ni kama alamu inalia kwenye ulimwengu wa ndi, ndi, ndi. Kuna mtu ameingia, kuna mtu ameingia.
Ndio.
Mauti iko wapi? Mauti iko wapi? Alipovuka tu kwenda Gath, kelele ikalia.
Ndio.
Hey, kwamba nini? Mauti, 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 mauti.
Yes, yes, yes.
Alipovuka, na Biblia inasema alikaa siku nyingi ya kuvuka. Siku aliyovuka mauti inapiga kelele. Sikiza nikwambie, unadhani unaweza ukajiona uko salama, lakini nataka nikwambie wanakulia time.
Yes.
Kuna level wanakusubiri, kuna sehemu hawa jamaa wanakusubiria.
Ndio.
Ndio maana nasemaga watu alichokia, ukiona Mungu amekupa kitu chochote amekianzisha Mungu, ilinde kwenye maombi, kwa sababu yani unaweza ukadhani uko salama, lakini hatuko salama. Mshtaki wetu kila siku yuko macho, kila siku ana mbinu mpya ya kutaka kukudondosha.
Yes. Ndio.
The only way ni wewe kuwa sawa na nani? Na Mungu, ili Mungu akuonyeshe vya sirini, akwambie kuna mtego wa aina hii ambao umetengenezwa, vuka.
Yes.
Sasa ubaya wetu sisi tuna relax too much. Yaani kuna wapendwa, kuna sehemu tunafikikaga hatuoni tena umuhimu wa kuomba, hatuoni umuhimu wa kufunga, hatuoni, tunajisahau.
Sawa.
Wakati tumejisahau ndipo ambapo adui na yeye anaingia kazi.
Ndio.
Biblia yetu inasema vipi? Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena.
Tena.
Sikiza nikwambie, watu wale wale hawajui kilichokuwa kinaendelea, wakamfikishia maneno nani?
Wow.
Mimi kwenye ulimwengu wa roho, unapovuka line fulani ambayo uliwekewa, ulimwengu wa roho unajua, una taarifa. Yaani maanake kuna monitoring spirit ambazo zinatembeaga na watu kuangalia hilo neno wamelifanya hawajalifanya. Unapokuwa umeingia tu, monitoring spirit zinapeleka taarifa kwa bosi, oya, sasa huu ni muda wa kumtandika kwa sababu amevuka kwenye ile line tuliyomwekea. Kama unanielewa.
Ndio.
Alipovuka kwenda, watu wanaendaga Gath na wafanyakazi wengine ni wa Solomon, lakini Solomon anaga taarifa. Lakini kwa Shimei alipata nini?
Taarifa.
Taarifa. Kwa nini alipata taarifa? Kuna neno na kwamba Sulemani muue nani? Shimei, ila muue kwa akili. So kila anachokifanya Shimei, watu wengine wote wanaweza wasiwe na taarifa, lakini Solomon atapata tu, atapata tu. Yaani nataka nikwambie, ikifika muda ambapo mauti na kunyemelea, watu watajua tu vitu vyako, watu watajua madhaifu yako, watu watajua aibu yako, vitu vyako vitajulikana, hakutakuwa na siri tena, vitu vyako vitakuwa exposed na yani utashangaa vitu vyako watu wanavijua, vitu vyako maadui zako wanafanya nini?
Yes. Wanavijua.
Wanavijua. Zamani ulikuwa unaweza ukafanya manuva ofisini ukapata hela, alafu hakuna mtu yeyote afanya nini?
Anajua.
Anajua. Nataka nikwambie kuna muda ikifika watu wanafichua yote. Unajua kuonaga mtu anatamani mwenyewe kuacha kazi sababu ya aibu ambayo imefanya nini.
Ndio. Imemkuta.
Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia aliandika barua mwenyewe ya kuacha kazi kwa sababu ilifika muda, yani vyote alivyokuwa amefanya miaka 5 nyuma wanavijua. Mimi nilikuwa najua kila kitu kiko sawa. Yaani nimekuja siku naingia ofisini, faili zinazochambuliwa sitoki hata moja. Bosi wangu akaniambia, mwanangu, kwa usalama wako wa baadaye pia unapoenda ukapate kazi, resign wewe mwenyewe. Andika nini?
Barua.
Kimbia. Ukiitwa kwenye discipline committee hauchomoki. Yaani hizi hauchomoki.
Chomoe.
Nakwambia kama baba yako, sababu bado kijana, ni bora uandike barua, uresign, ukimbie, umejisafisha.
Ndio.
Hata likipurumuka sema, lakini mtu alishaachaga nini?
Kazi.
Kazi. Ili jambo ni la ofisini hili. Ukibaki hapa yakaja kufichuka, hauchomoki. Hili la kwako. Akaandika mwenye barua. Akafanya nini?
Kazi.
Muda wako ukifika. Na huo ndio muda unazidi kwenda chini.
Ndio.
Ndio muda ambao vitu vyake vinaanza kuharibika.
Ndio.
Ndo muda nyumba mara isijui ikaungua, muda mara pango hana, imekaa kidogo gari lake likagongwa, vitu vinazidi kwenda chini. Ni muda ambao ulivuka kwenye line fulani ya mafanikio. Kelele zikapiga, alamu ikapiga, vitu vinaanza kufa kimoja baada ya kingine, kimoja. Kwa sababu gani? Wana taarifa zako.
Yes.
Mstari wa 42, basi mfalme akatuma watu, akamwita Shimei, akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote, ujue hakika ya kwamba kufa utafanya nini?
Kwa Bwana utakufa.
Utakufa. Nawe ukaniambia neno hili nililolisikia ni jema.
Ni jema.
Anamwambia Shimei, sio wewe tuliyekubaliana kwamba siku utakayofanya.
Ndio.
Hana taarifa Shimei kabisa. Na ulimwengu wa roho yani unajua kabisa ulipata ndoa yako, ulipata kwa sababu ulikuwa unafunga na kuomba. Ulipopata ndoa, adui anakusaulisha, anakuambia ni kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ulikuwa unafunga. Anakuonyesha pale kanisani wangapi wanafunga na kuomba. Umepata ndoa kwa sababu una kazi. Huyu mwanaume amekuja kwa sababu unafanya nini? Una kazi. Ghafla unasaulishwa, unaanza kula bata klabu wewe, shisha wewe, bata wewe, Mungu mkumbuki kabisa.
Wewe tena
Unasaulishwa. Unafungua milango kwa nguvu za giza kuweza kuja na kukushambulia bila kujua kwenu kuna aina ya zuio lipo, ofisini kuna aina ya maneno yameshatamkwa, kwenye ndoa yako kuna aina ya maneno yameshatamkwa. Ni kwa sababu ulikuwa kwa Mungu, kuna neema ilikuwa inafanya nini?
shikilia
Inakushikilia. Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu, basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe.
mwenyewe.
Ndo anamfunulia kwamba sikiza nikwambie Shimei, hii yote ulikuwa ni mtego nije kulipiza kisasi cha baba yangu. Ulikutega bila wewe kujua umefanya nini? Umetega. Lakini tulikutega kwa nini? Swala kujiuliza, wewe umetegwa. Tegwa Shimei aliitwa kukaa karibu na mfalme. Je, cheo chako nadhani kiko salama au ni mtego usiojua? Je, ndoa yako iko salama au ni mtego usiojua? Biashara yako iko salama au ni mtego usiojua? Hata kanisa lako liko salama au ni mtego usiojua? Adui anaweza akakutengenezea kitu ambacho kwa nje kinaonekana ni nini? Ni kizuri, lakini kwa ndani kina mauti. You need to be very careful. Adui anaweza akatengeneza picha ambayo haujawahi kuiona, lakini kumbe ndani yake kuna mauti. Neno gani ambalo limetegwa kwako linalokufuatilia ili uweze kuanguka?
Yes.
Kuna watu ambao kwenye biashara, ndani ya biashara kuna neno la kuanguka kwake limeachiliwa. Kuna watu wako kwenye ndoa, ndani ya ndoa yake kuna neno la kuanguka limeachiliwa.
Yes.
Kuna watu wanavyoongea wako kwenye huduma,
Ndio.
kila siku huduma inazidi kwenda chini, anajipa moyo, lakini ushae kuwaza yawezekana kuna level ulifika na adui akapata habari zako, sasa vita vinaanza kuinuka kinyume na wewe, huwezi kwenda wapi?
Ndio. Ndio. Yes. Chini.
Chini. Ushae kuwaza inawezekana kuna neno la mafanikio kwenye huduma, mimi kwetu walishakataa, walishasema kwetu sisi hakunaga mtumishi wa Mungu bwana, huyu alikuwa mfanyabiashara, arudi kwenye nini? Kwenye biashara.
Biashara.
Na huko alichukua neno la nini?
Kawaida.
La kawaida. Kumbe hilo neno linawapa nafasi ulimwengu wa nini? Wa roho wa giza kuweza kukushambulia kwamba kama baba yake aliongea hivi na baba yake ana mamlaka, kama kaka yake aliongea hivi na kaka yake kwenye nafasi ipo, hili neno tunalitumia kwa sababu linatoka kwao, linatoka kwao.
Ndio. Yes. Kwa.
Au yawezekana tu ni watu ambao wana nafasi kwenye ulimwengu wa roho, ni wachawi, wengine ni watumishi kabisa wa Mungu, Anasema huyu dogo anajifanya fanya, huduma yake ianguke. Hayo, usikiza nikwambie, kuna watumishi wa Mungu wanaweza kutamka maneno mabaya na yakatokea.
Ndio.
Si kama watu wanajua hivyo.
Kweli.
Yaani kuna watumishi wa Mungu na wanamhubiri huyu Yesu Kristo na wameokoka na mbinguni wataenda.
Yes.
Wanaweza kuongea neno baya kwako na hilo neno likafanya nini?
Timia.
Likatimia. Kwani Daudi hakuwa mtu wa Mungu?
Alikuwa
Hivyo nadhani aliyemuua Shimei ni nani?
Daudi kwa maneno.
Solomon alikuwa tu anatimiza kwa akili, lakini muuaji ni nani?
Ndio. Daudi.
Daudi. Na Daudi yuko wapi? Mbinguni. Kuna watumishi wa Mungu kabisa wanaweza wakakutamkia baya na likatokea kwako, na end yetu ataingia mbinguni kabisa, wanaingia mbinguni. Lazima huyu dogo bwana akae miaka 10 ndio huduma yake iweze kusogea. Sisi tukisha kuwa wazee ndio huduma yake ifanye nini?
Ichanue.
Iendelee, isichanue sasa hivi. Alafu akamaliza. Kwani Yesu ule mtini ulimkosea nini? Sasa aliulani. Ulisikia Mungu ameingilia kwa sababu eti Yesu ameulani mtini?
Ndio.
Yaani vitu vya duniani hata havimuhusu Mungu. Anautamkia tu. Okay, kwani Joshua mji wa Yeriko ulimkosea nini? Si kulikuwa kuna wamama wanazaa na watoto?
Ndio. Ndio.
Mbona alitamka kuhusu mji? Utoe nini? Mapoza. Alitamka.
Ndio.
Mtu yote asiujenge huu. Chochote kisijengwe, chochote kisikue hapa. Alitamka. Alitamka tu. Na atakayejenga atafiliwa na watoto wake. Watoto walikufa hakufa. Wale watoto wametenda kosa gani? Lakini ngoja nikwambie, wale watoto inawezekana walikufa na ugonjwa. Inawezekana walikufa na ajali, lakini sio ajali iliyowaua, ni Yoshua ndiye aliyewaua.
Ndio.
Kwa nini? Kwa neno lake.
Ndio.
Lakini huku nje huwezi kuona, kumbe kuna neno limetangulia.
Ndio.
Muda mwingine nasemaga Dodoma inawezekana kuna neno lililoachiliwa kuhusu huduma. Sababu kila mtumishi akija hapa akai, anapita. Na tuliokaa tumekiona. Tunakomaa. Tunaona. Unasogea, kuna gharika inakuja hiyo. Hadi unasema mbona mambo? Yaani sehemu hapo ulikuwa nadhani kuna toboa. Kama kuna kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo aliko sawa. Na ndio maana tukiingia kuomba, futa maneno ambayo yanasimama kinyume na mafanikio yako. Futa maneno ambayo yanasimama kinyume na kule na njia zako. Futa maneno ambayo yamewekwa, yamechimbiwa ili usianze kutoka.
Yes. Amen.
Father, in the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa tarehe 25, leo usiku tunakuja mbele zako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana. Yes.
Kila mahali, kila sehemu ambayo watoto wako wamewekeza, watoto wako wamepandwa, watoto wako wanasogea, kila neno ambalo limeachiliwa, neno la kuwakataa, neno la kuwarudisha nyuma, neno la kuwaletea machozi, neno la kuwaletea mauti, aina yoyote ya maneno ambayo yametupwa kwao kwa ajili ya kusubiria kipindi wanasogea waweze kuanguka, usiku wa leo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta hayo maneno, tunaondoa kila uhalali kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Yes. Ndio. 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 Yes, Lord. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. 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 Yes. Amen.
Popote neno lolote ambalo limeachiliwa kuwafuatilia, limeachiliwa kuleta mauti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunayafuta, tunayafuta maneno yoyote ya ulimwengu wa giza, maneno ya mauti, maneno ya kuangamia, maneno ya uharibifu yaliyoachiliwa tangu vizazi na vizazi, yaliyoachiliwa tangu kuanza kwake, tangu kuanza kwa mwendo wake, ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunayaondoa, tunayaondoa, tunayaondoa katika ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio. Yes. Yes, Lord. Yes. Amen. Amen. Yes, Lord. Yes. Yes. Oh, Rabash. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Amen. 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 Yes. Yes. Amen. Amen.
Kila neno linalosimama, neno lenye uhalali, neno linalowapa nguvu, neno lenye mamlaka kuweza kuwadifiti, tunaliondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Tunafuta.
Yes.
Kila uhalali wao, tunauondoa kila kushinda kwao kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord. Ndio. Ndio. Amen.
Ikafutwe sasa, yakafutwe sasa, maneno yakapotee, vikwazo vikapotee, chochote kinachowashikilia kwa damu ya Yesu Kristo tunalipa, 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 tunalipa.
Amen. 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 Ndio. Yes, Lord. Amen. Ndio. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Popote walipoweka mauti, tunalipa uhai kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes, Lord. Amen.
Popote walipoweka hasara, tunalipa kwa damu ya Yesu Kristo faida.
Amen.
Popote walipoweka machozi, tunalipa furaha kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Amen.
Tunaondoa mapando yote, tunayaondoa mapando yote katika ulimwengu wa roho.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Tunapachika damu ya Yesu, ile damu inayonena mema, ile damu inayolia, ile damu inayotetea.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ora bashata kabada.
Tunaita usiku wa leo, tunaita usiku wa leo, tunaita usiku wa leo, damu ikatunenee mema, damu ikatunenee mema, damu ikaseme mema juu ya afya zetu, juu ya huduma zetu, damu ikatutetee, damu ikatutetee, damu ikatutetee, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikamtetee mama yule, ikamtetee baba yule, ikamtetee kijana yule, ikamtetee binti yule.
Amen. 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 Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Damu ya Yesu Kristo ikatetee kazi yako, ikatetee biashara yako, ikatetee uzao wako, ikatetee watoto wako, ikatetee ndoa yako, ikatetee baba yako, ikamtetee mama yako, kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu iliyomwagika kwa msamaha wa dhambi, kwa kufuta hatia zote, kwa kufuta hukumu zote, kwa kuondoa kila shitaka, hiyo damu ikapiga kelele, damu ikapiga kelele.
Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Hallelujah. Amen.
Usiku wa leo tunaimwaga damu kwenye maeneo yako, tunaimwaga damu kwenye mazingira yako, tunaimwaga damu kazini kwako, tunaimwaga damu kwenye korido, tunamwaga damu kwenye viti, tunamwaga damu kwenye meza, tunamwaga damu kila sehemu, damu ya Yesu.
Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord.
Kwenye ardhi yako tunamwaga damu, kwenye ardhi yako tunamwaga damu, damu kila sehemu, damu kila sehemu, damu kila sehemu, damu ienee kila sehemu, kwa damu ya Yesu Kristo ikalie mema, ikaseme mema kwenye kila hatua yako.
Amen. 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 Yes.
Damu itangulie, damu itangulie, ikasafishe njia yako, ikanene mema kwenye njia yako, ikanene ushuhuda kwenye njia yako.
Amen. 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 Amen.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inalia kwako, ikalie kwako, ikaseme kwako, ikakuhubirie kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Yes, Lord. Yes. Amen. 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 Amen.
Tunaenda kinyume, tunaondoa sasa kila nguvu yoyote haina mamlaka sasa, ikuachie, ikuachie, iondoke, ipige kelele, itoke kwenye mazingira yako, haina uhalali wowote.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes. Amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Amen. Amen.
Tunalitengua hilo neno na tunafukuza kila roho nyuma ya hilo neno, roho za mauti tunazifukuza sasa, out kwa mamlaka, out kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Zipige kelele, ziondoke nguvu zozote za uharibifu, nguvu zozote za mauti, nguvu zozote za magonjwa, nguvu zozote za uchungu, nguvu zozote za aibu, kwa jina la Yesu ziondoke, ziondoke, zikuache, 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 hazina nafasi, zikuache, zikuache, hazina nafasi, zikuache zote, zote, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Ndio. Ndio. Amen.
Baba, asante kwa sababu umefanya, asante kwa sababu umetenda, asante kwa sababu hakuna neno, hakuna neno lenye uharibifu litakalofanya kazi kwa watoto wako, litakaloanzia na mimi halitaweza, halitaweza.
Yes, Lord. Amen. Ndio Bwana. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Nimeketishwa pamoja na Kristo.
Amen.
Nilipowekwa hakuna aina ya neno lolote litakaloweza kunifuatilia.
Amen.
Kama ambavyo hakuna neno la mauti juu ya Yesu, the same hakuna mauti juu yangu.
Ndio. Amen.
Kama vile hakuna neno lolote la uharibifu juu ya Yesu, ndivyo ambavyo hata mimi hakuna neno la uharibifu, kwa sababu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, na alipoketi Kristo na mimi nimeketishwa.
Ndio Bwana. Amen. Ndio Bwana. Amen.
Hakuna neno la uharibifu linaloweza kufanya kazi kwangu.
Amen. Yes, Lord.
And na mimi na declare kwako, hakuna neno lolote litakalopata nafasi, litakalopata nafasi, kwa sababu umefahamu na kutambua leo.
Ndio Bwana. Amen. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Kiri kwamba hakuna neno lolote, umeyafuta yote, hayana nafasi kwako.
Amen. Amen. Amen.
Umeyaondoa yote, hayana nafasi kwako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Baba, asante kwa sababu umetusikia.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu umetenda.
Yes.
Asante kwa sababu vinatokea sawa sawa na mapenzi yako.
Yes. Amen.
Amen.
Saa 3 kamili we'll be here, tutakuwa mahali hapa. Praise team watakuwa wakianza kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu. So don't miss. Saa 3 kamili. Jitahidi kuwahi na Mungu akubariki sana. Baba atakuwa akiendelea kufundisha mahali hapa na utakutana na mkono wa Mungu na Mungu akubariki. Na usisahau the next week, I mean kuanzia Jumanne tunaanza the conference of the Chazaki. God bless you. Uwe na usiku mwema. Baba, karibu tuage.
Nawakaribisha tu kesho kwenye ibada, wakaribie mapema.
Ndio. Yes.
Mkono wa Mungu utakuwepo hapa kutuhudumia.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Have a good night. Na hapo chini kuna namba za sadaka zinapita. Connect yourself na ibada. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema.